Haya yote ni madogo kwake na yote yapo mikononi mwake. Ni kweli haya yote ni madogo kwake na yote yapo mikononi mwake, kaweka kiganjani. Weye mja unaotoa macho, unaojitapa dunia yote ni ya kwako, lakini Mwenyezi Mungu kakuweka kwenye kiganja chake, unaelelea na kuangalia tu vituko vyako unavyofanya. Lakini kumbuka ni mchambuzi wenu wa hiki kipindi, naitwa Rukaiya Yebo, mama mwenye nari zangu, mama wa kulalua, mama tembere tembere. Ukileta fujo, ukileta sifa, tunakurarua tu. Kupanga kila kitu. Na watu. Hebu sikia hapo, mwanaume wa watu, mvulana wa watu, mkaka wa watu anavyoitikia chorus, besi yani chorus imeenea, besi mzito kabisa. Sio sasa hivi unaenda kwenye taarabu, mwanaume haitikii chorus, nasikia sauti kama nyenje. Jamani, nyie waimbaji wa siku hizi vipi? Unatakiwa uimbe chorus, hata kama unajua kuimba vizuri sana, lakini itikia chorus ndio inapendeza pale stejini. Lakini wavulana wa sasa hivi, wakaka wa sasa hivi kuitikia chorus ni wavivu kabisa. Nyumba na kupanga kila kitu. Yaani ametuumba majini na watu na kapanga kila kitu, katuweka watu afu kaweka mashetani wa kutusababisha tusahau sahau tu vitu, wa kututishatisha tu, alafu kaweka watu wenye roho za kutu vile vile. Yaani kaumba kila kitu, majini majini tu watu. Maanake unaweza ukamuona mtu kumbe jini ndani yake, jini jini ile. Lakini kumbuka, kama una ushauri wako wowote pale unanitumia tu SMS. Mimi lazima nishauriwe kwa sababu mimi ni binadamu, sio chini.